Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV, karibu tupate kujuzana kile kikosi cha Simba ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo dhidi ya Namungo kule Luangwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Na Simba Sports anakwenda katika mchezo huu ni wa 19 huku akiwa na mchezo mwingine mkononi dhidi ya vinara Yanga ambao wameshacheza mchezo 20 mpaka sasa. Na Simba hana historia nzuri sana katika uwanja wa Majaliwa kwa sababu michezo miwili mfululizo iliyopita katika uwanja wa Majaliwa amekubali sare ya bila kufungana, lakini pia suruhu ya kufungana pale pale katika uwanja wa Majaliwa. Je, Simba ya Fadlu Davids siku hii ya leo ambaye yeye anakwambia bado anaijenga, ambapo pia mashabiki pamoja na uongozi wa Simba wanaamini kwamba hii Simba sio wanaoitaka, bado anaijenga. Je, watakwenda kuchukua alama mbele ya Juma Ramadhani Mgunda ambaye pia anaifahamu na ameshawahi kupita ndani ya kikosi cha Simba mara kadhaa. Na katika kikosi cha kwanza ambacho kocha Fadlu amependelea sana kukianzisha katika mchezo wa hivi karibuni, golini kama kawaida ni Pimpin Kamara ameendelea kusalia katika milingoti mitatu kama golikipa nambari 1, huku magolikipa wengine kama kina Hussein Abel, Ali Salum Katoro pamoja na Aishi Salum Manula wao wakiendelea kusugua benchi. Lakini kwa upande wa mabeki katika mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wanne, viungo wawili, viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji asilia mmoja, wale mabeki wanne, mabeki wa kati kama kawaida ni Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazaki Hamza. Mapacha hawa wamekuwa na mwendelezo mzuri sana katika eneo hilo la beki wa kati. Lakini pia mabeki wa pembeni wa Tanzania hawa ambao wamekuwa na ubora kwa miaka zaidi ya 10 katika ligi yetu ni Shomari Salum Kapombe, Baba Esther pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye yeye amekuwa na mwendelezo bora hasa katika kutengeneza nafasi, lakini pia katika kupachika mabao, bila kumsahau Baba Esther yani Shomari Salum Kapombe vivyo hivyo. Mapacha wengine katika mfumo wa 4-2-3-1 ni Yusufu Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, wamekuwa wakicheza vizuri sana katika eneo hilo la kiungo, hasa pale ambapo timu ina kuwa inashambulia. Fabrice Luamba Ngoma tunamuona anakwenda kuongeza namba ya washambuliaji kule mbele, lakini pia Yusufu Kagoma yeye amejikita sana katika eneo la ukabaji, katika eneo la ulinzi. Utakuta timu yote imepanda mbele, nyuma lazima utamuona Yusufu Kagoma pamoja na wachezaji wengine wawili ambao ni Che Fondoh Malone pamoja na Abdulrazaki Hamza wanabaki kule nyuma, huku Mohamed Hussein pamoja na Shomari Salum Kapombe wao wakiendelea kupeleka mashambulizi kule mbele kwa ajili ya kuchagiza na kutafuta ushindi unaoambatana na magoli mengi. Bana, huo ndio mfumo na namna ambavyo Simba Sports wanacheza. Na wale viungo washambuliaji watatu yupo Jean Charles Ahoua katika eneo la namba 10, lakini pia winga moja na kula Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu huyu wa Simba Sports, pamoja na Elie Mpanzu ambaye ameingia dirisha dogo na amekuwa na mwendelezo mzuri sana, na mchezo uliopita alifunga goli dhidi ya Tanzania Prison. Hivyo basi tutegemee na tarajie mwendelezo wa magoli katika safu hii, kwa sababu mchezo dhidi ya Tanzania Prison Simba alishinda goli 3 na goli 3 lilifungwa na wa viungo washambuliaji hawa watatu ambaye ni Chasambi, Ahoua pamoja na Elie Mpanzu, wote walifunga goli katika eneo hilo la viungo washambuliaji. Lakini nafasi ya mwisho ya ushambuliaji ni Leonel Ateba ambaye ana magoli 8 mpaka sasa ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ataendelea kusalia katika eneo hilo la ushambuliaji wa mwisho. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya hiki ambacho unakisikia. Asante na nikutakie siku njema.